Karibu tena mtazamaji, na asante kuendelea kuwa nasi. Kwa kumuuza kuku akiwa mzima utapata pesa ndiyo, lakini huenda usipate hela tele ikilinganishwa na kumuongeza yule kuku dhamana. Baada ya kumchinja kuku wako, mgawanye visehemu visehemu, ama ukipenda vipande vipande, utajipatia bidhaa tele: mkate wa kuku, sausages, mafuta ya kuku na bidhaa zingine nyingi.
Bwana Morris ni mmoja wa watafiti wa vyakula katika kitengo cha Food Science hapa JKUAT. Kazi yake ni kuongeza dhamana upande wa samaki, ng'ombe, nguruwe, mbuzi na hata kuku. Hivyo huwa rahisi nyama hiyo kukaa kwa muda mrefu ama kusafirishwa mbali na Nairobi.
Walionyesha interest kwa kuku. Sasa kwa leo tulikuwa tunatengeneza sausages na meatloaf. Hii meatloaf ni nyama ya mkate, inafura kama buffalo ya mkate na inakulika, unatengeneza naye sandwiches.
Kabla ya kuchinja kuku wako na kuongeza viungo, iwapo unataka kuongeza kuku dhamana, jambo muhimu ni kumpata kuku mwenye afya nzuri asiwe mgonjwa.
Kwanza, kitu cha kwanza ni lazima upate mnyama ambao iko na afya mzuri. Ukishaangalia hiyo unachinja, ndiyo damu yote itoke. Ukishatoa damu yote, sasa ni kutoa sehemu mbalimbali ya hiyo mnyama. Kama kuku tuliondoa sehemu mbalimbali, halafu tukatoa nyama na kutoka kwa mifupa. Halafu sasa tukapata nyama ya kutengeneza sausage na meatloaf.
Kuna jamii na watu fulani ambao hupenda kula nyama ile haijaiva sana. Wengine hupenda ikiwa na damu kiasi, kwa sababu damu huwa tamu na nzuri kwa binadamu, lakini sivyo unapoongeza kuku dhamana.
Ukiacha hii damu kwa nyama, chances ya hiyo nyama kuharibika kwa haraka sana iko juu. Ndio maana yake tunatoa damu. Mifupa hatuwezi kusiaga naye nyama, saa ile tunasiaga nyama. Mifupa itafunja hiyo mashine na pia itasikika mbaya kwa mdomo. Itadunga dunga watu midomo, ndio maana yake tunatoa hayo, alafu tunapata nyama ya kawaida.
Iwapo unamchinja kuku ili kuwa kitoweo nyumbani, mara nyingi hupikwa bila kugawanywa visehemu sehemu. Unapotaka kutengeza meatloaf ama sausages, lazima ujue unatakikana kutumia sehemu ipi ya nyama ya kuku.
Tunagawana sehemu sehemu kwa sababu kuna sehemu fulani iko na nyama nyingi, kuna sehemu zingine haina nyama nyingi. Sasa sehemu zile kama unataka kutengeneza kama meatloaf, tunatumia sana sana nyama ya thigh, nyama ya huko mguu, iko nyama mingi na soft. Na sana sana meatloaf inatakanga nyama iko soft. Na hiyo ingine nyama tunatengeneza naye sausages.
Kwa sababu kazi unayofanya inahusu chakula cha kutumiwa na binadamu, usafi ni muhimu. Hakikisha kucha zako ni fupi na safi pamoja na mikono, kwa maana mara nyingi utatumia mikono. Safisha mahali na vifaa unavyotaka kutumia na mashine utakazozitumia kabla na baada ya kazi. Changamoto nazo ni nyingi.
Changamoto ni nyingi. Kawaida huwezi kufanya kazi mahali bila changamoto. Changamoto saa zingine mashini imeharibika, saa zingine mitambo haifanyi, saa zingine stima, saa zingine raw materials.
Kwa kumwona Morris anavyofanya kazi yake kwa makini licha ya umri wake na anavyowaongoza wanafunzi wake kila mwaka hadi wanapohitimu, huenda ukajiuliza mbona asifungue kiwanda chake?
Kitu muhimu sana, mambo ya chakula iko very sensitive. Nikifungua kiwanda changu huko nje, ni lazima nikae huko nje ndio niweze kupeana supervision mzuri mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu nikiandika watu huko nje na mimi pia nimeajiriwa hapa, sasa nitapoteza huko nje na hapa, kwa sababu sita concentrate huko nje, na chakula ikiharibika mimi ndio nitatafutwa. Kwa hivyo nikiretire ama nikiachana na mambo ya Jomo Kenyatta, nitafungua kiwanda yangu huko nje.
Kuku anaweza kuongezwa dhamana na kupata bidhaa nyingi. Mojawazo ni sausages na meatloaf.
Kwanza, katakata kuku. Weka nyama unayotaka kutumia kando, mifupa na mafuta mbalimbali. Halafu upime ujue ni kiasi gani, kisha utengeze kama ni sausages ama ni meatloaf kama hivi. Ikitegemea kiasi cha watu unachopika kwa ajili yao ama kiasi kinachohitajiwa na kiwanda, ndivyo utakavyopika. Kuonja kama imeiva ama kukolea chumvi inavyostahili si vibaya. Sausages nazo iwapo unazipika nyumbani, usizipike sana hadi zikaungua. Zipike hadi ziwe na rangi ya golden brown.
Nilikuja JKUAT because I wanted to have the modern ways of farming and also to get into organic farming where we produce clean food without synthetic fertilizer. At the same time, I also needed to learn about value addition on the products that are coming from my farm and also the farms around. I also have an intention to go and train the other members of my
Bi Edith anafurahia sana kilimo kuliko kazi nyingine yoyote ile. Yeye na wanakikundi chake ni wakulima wa kuku, mboga na hata wana azimio la kuanza kufuga samaki hivi karibuni.
Farming is interesting. As soon as you realize that farming can give money, it is possible to venture into it and also make money at your own pace. Also, it's a business where you can learn quite more than just any other business. It does not have restrictions. You can widen your scope. You can grow crops, you can rear animals, you can do the bees, you can do the fish. It's as much as you can be able to accommodate. Also, it is paying well. Mostly when the value addition is done, that the product do pay much better than when they are just raw.
Kwa kawaida, tukitembelea mashambani na vikundi vingi vya wakulima kama hawa hapa waliokuja kwa mafunzo, ni vigumu kupata vijana. Tatizo ni kwamba vijana wengi hukimbilia mijini kwa ajili ya kazi ya kuajiriwa ambayo imekuwa nadra sana kupata.
I would advise the youth to take up farming as a business, like they are doing any other business, instead of going to struggle to get the jobs from the offices or to line up for interviews. The queues are getting longer and longer. It is much easier to start a small farming venture. If you do your small rabbits, even two, even three, they will multiply. If you do your chicken, they will multiply. You can be able to sell the eggs, you can be able to sell the chicken themselves. And also, if you go into value addition, you can even be able to join other people in other groups and sell the pieces of the chicken instead of the whole bird, and it will fetch better money. And the youth can actually get the money they are looking for. I also want to advise the youth that there's no money that will come around without doing something for it. Working hard, working smart, and also collaborating with others, networking with institutions.
Kwa wale waraibu wa nyama nyeupe na wafugaji wa kuku, natumai mmejifunza mawili matatu. Ule mfuko wa kutengenezea sausage za udhuru binadamu yote, basi uliwa. Kazi ya kutengeneza mkate wa kuku ni kazi ambayo hutumia mikono, basi hakikisha mikono yako ni safi na kucha zako ni safi pia na ni fupi. Basi sasa wacha tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi. Vyakula vyote tulivyovitengeneza hii leo Hazina kemikali, iwe ni maji tamu, mkate wa kuku ama sausages. Basi ikiwa unatengeneza yogurt ya strawberries, badala ya kutumia flavor, mbona usitumie strawberries halisi? Katika maabara tumetumia mashine ya kutengeneza maji tamu na pia ya kusaga nyama. Mashine hii ni bei rahisi na nyingi wazo hupatikana katika chuo kikuu cha JKUAT. Lakini ikiwa hauna hela za kutosha kununua mashine ile peke yako, mbona usijiunge na wakulima wenzako mkasonga mbele kwa pamoja? Msimu wa Krismasi, tukila nyama choma na kunywa vinywaji kwa tele, tunausafisha mwili kwa kula vyakula ambavyo havina kemikali. Ni hayo tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo saa na siku kama ya leo. Basi usikose kututumia ujumbe mfupi ama arafa ukipenda kwenye kurasa zetu za Facebook Mkulima KBC TV 1. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha.